Oi, mambo ni aje mfuatiliaji wa PTVTanzania? Ni wakati mwingine tena natililika na mimi Ngovi Zidon aka mnyama mkali Don Don Zidon. Sasa ishu kubwa ambayo wanakuja nayo leo ni ishu ambayo inamhusu mwanamuziki mkubwa barani Afrika Diamond Platnumz Simba aka unaweza kumuita Dangote Baba Tifa, na sasa hivi amempa jina jipya anamuita Father Abraham. Ni vitu ambavyo vinaendelea kwa sasa kuwa kitu ambacho kina trendi sana sana kwenye mitandao ya kijamii. Ni jina jipya ambalo wamempatia Diamond Platnumz, lakini pia ni kutokana na vile wafuasi wengi sana ambao wanamfuata kwenye mitandao ya kijamii kila kukicha. Ni mtu ambaye anaandika historia mpya kila siku kila siku. Tukianzia kwenye jina jipya ambalo wamempa Diamond Platnumz, Father Abraham, watu wengi sana wanashangaa kwa nini Diamond sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii huwa kila anapoposti picha mashabiki wanamfuata pale chini. Sasa ni wa Kenya wana comment chini pale, Father Abraham, Father Abraham. Lakini hii imetokana ni kwa kuwa Diamond Platnumz inasemekana kuwa ama inaonekana ni msanii ambaye ameiunganisha East Africa kutokana na kuwa kupata watoto kwenye nchi hizo. Uganda, Kenya na Tanzania ni nchi ambazo ameweka nembo yake, yani ameweka chata zake. Kwa hiyo watu wanamchukulia kama ni mtu ambaye amekuja kuitengeneza ama kuiunganisha vizuri, kama inavyojulikana kuwa Nabii Abraham ni mtu ambaye alijaza ulimwengu, ni mmoja kati ya manabii ambao walizaa watoto wengi sana. Kwa hiyo watu wengi sana wanafananisha na kitu ambavyo Diamond Platnumz huwa anafanya kila siku, yani kila kwenye nchi ambayo anaenda ni kwamba anaacha nembo yake pale. Watu wengine wakiuliza sasa hivi ni zamu ya wapi, Rwanda ama Burundi? Lakini hii imekuwa ni matani tu kutokana na mwanamuziki huyu na tabia zake ambavyo huwa zinaelezwa kuwa ni tabia ambazo huwa mara nyingi hakai kwenye mahusiano kwa muda mrefu sana. Lakini ndani ya wiki hii Diamond Platnumz amedhihirisha ukubwa wake kwa yeye ni mwanamuziki mkubwa sana barani Afrika na wa kutazamwa sana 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 sana, kutokana na ishu yake tu ya kwenye mtandao wa YouTube kufikisha watazamaji milioni 900 imekuwa ni kitu cha pekee sana kwa mwanamuziki huyu kutoka Tanzania. Ni mwanamuziki wa kwanza kabisa ndani ya Afrika kufikisha watazamaji milioni 900 kwenye mtandao wa YouTube. Hakuna mwanamuziki yoyote ambaye yuko ndani ya Afrika ambaye alishawahi kufikisha viewers hivi. Watu wengine wanaongea kuwa Akon yeye ndo King of Africa, wengine wakwambia labda Two Face, lakini hawa ni wasanii ambao hawako Afrika, japokuwa ni wana asili ya Afrika, lakini ni wasanii ambao hawako Afrika, wanaishi nje ya Afrika na mziki wao hautangazi kuwa ni mziki wa Afrika, wanaitangaza kuwa ni mziki wa Amerika. Kwa hiyo ukiangalia kwenye wasanii wa Afrika, Diamond Platnumz ameweza kufanya kitu kikubwa sana na kuwazidi wasanii wengi wengi sana wa Afrika. Lakini masuala mengine yanakuja kuwa kwa msanii kama Davido. Msanii kama Davido alitoa nyimbo yake ambayo nyimbo moja ilimfikisha viewers milioni 168. Ni nyimbo ambayo ilikuwa na viewers wengi sana, lakini watu wengi wakasema kuwa inakuwaje mwanamuziki kama Davido akawa ametoa nyimbo moja ambayo imefikisha viewers milioni 168 na Diamond Platnumz hana hata nyimbo moja ambayo imefika viewers milioni 100, lakini inakuwaje Diamond anakuwa na wafuasi wengi sana kwenye mtandao wa YouTube kuliko mwanamuziki kama Davido, Burna Boy ama Wizkid? Lakini wanashindwa kuelewa kuwa Diamond Platnumz ni mwanamuziki ambaye nyimbo zake nyingi sana ambazo amezitoa zimefika viewers milioni 40. Ukiangalia kwenye nyimbo za Davido, Wizkid, ukiangalia nyimbo ambazo zimevuka milioni 40 nyimbo chache sana, lakini Diamond Platnumz nyimbo zake nyingi sana zimevuka hapo kwenye milioni 40. Na watu wengi sana wa Diamond Platnumz ama tuseme watu wa East Africa wanakuwa ni wa mashabiki ambao tuseme labda wana mapenzi ya kweli sana kwa mwanamuziki huyu. Huwa ni watu ambao wanaenda kumsupport vilivyo kabisa kwenye mtandao wa YouTube na pia kumsupport kwenye mitandao tofauti tofauti, na ndio maana Diamond Platnumz mara nyingi sana ameonekana kuweka historia kwenye mtandao wa YouTube kutokana na wafuasi wengi sana kumfuata humo. Ukumbuke kuwa Diamond ana kawaida kwamba akiachia nyimbo asubuhi mpaka ikifika saa 5 usiku imeshagonga viewers milioni 1. Unaweza ukaimagine ni kiasi gani wafuatiliaji ama mashabiki wa Diamond huwa wanamfuatilia sana sana kwenye mitandao ya YouTube na Instagram. Lakini baada tu ya kufikisha watazamaji milioni 900 kwenye mtandao wa YouTube, ukumbuke moja baadaye aliweza kufikisha tena followers milioni 9 kwenye mtandao wa Instagram, na hii inazidi kumweka juu zaidi kuwa mmoja kati ya wasanii ambao wanatokea barani Afrika wenye followers wengi sana kwenye mtandao wa Instagram. Diamond anaandika vitu hivi na historia nyingi sana zinakuwa akiziweka kutokana na vitu ambavyo huwa vinaendelea na jinsi mashabiki wake wanavyomfuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Ni mwanamuziki ambaye anatazamwa sana sana sasa hivi. Ukiangalia nyimbo ambayo ametoa Jeje, nayo ni nyimbo ambayo imefikisha viewers milioni 9 kwenye mtandao wa YouTube, na nyimbo ambayo haina muda, ina wiki 3 tu, lakini imefikisha viewers milioni 9. Hii imekuwa ni kitu ambacho kimekuwa kimemweka juu sana ndani ya Afrika na pia kuongelewa kila siku kila siku kwenye midomo ya Waafrika wengi sana kwa mwanamuziki huyu Diamond Platnumz. Lakini kitu chingine ni kwamba nyimbo ambayo ya Jeje ni nyimbo ambayo imemfanya mpaka sasa hivi kwenye chati za MTV Base kuwa nyimbo namba 1, nyimbo ambayo inaangaliwa sana kwenye MTV Base, lakini pia kwenye nchi za Ghana, Ivory Coast, Nigeria ni nyimbo ambayo iko kwenye chati za juu kabisa kwenye playlist za nchi hizo. Lakini kwenye Boomplay pia ni nyimbo ambayo inafanya vizuri sana kwa kusikilizwa, nyimbo ambayo imesikilizwa sana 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 sana. Imekuwa ni wakati ambao Diamond Platnumz inasemekana kuwa ni mwanamuziki ambaye ana wa kuhofiwa zaidi na wanamuziki wakubwa barani Afrika. Watu wengi wanakuwa wanamtaja Burna Boy, wanamtaja Wizkid, Davido, lakini hao wenyewe ambao watu wanawataja kuwa ni wasanii wakubwa sana, inavyosemekana kuwa wanamuhofia sana Diamond Platnumz. Wakumbuka Diamond ni mwanamuziki ambaye akitoa nyimbo lazima kuna watu wataibuka huko nyuma kusema kuwa nyimbo hii amekopi kwa fulani, amefanya hivi kwa fulani. Watu wengi wanajua kama wanamuharibia hivyo, kumbe hawaelewi kuwa wanazidi kumtengenezea fanbase kubwa sana ya kufuatiliwa na mashabiki wengi sana. Ukumbuke nyimbo ambayo alitoa aliyoshirikishwa na mpenzi wake ambaye inasemekana wametengana kwa sasa hivi, lakini Tanasha, ni nyimbo ambayo ilisemekana kuwa kuna kipande cha video amekopi kwa mwanamuziki kutoka Brazil, lakini jinsi ambavyo waliendelea kusema kuwa amekopi amekopi amekopi, ukumbuke kuwa anazidi kutengeneza wafuasi wapya ambao walikuwa wanamuziki ule kutoka na Brazil wanakuja kuangalia tena kwa upande huko kuwa huyu jamaa na kitu gani ambacho cha kuna nini, na ndio maana Diamond anazidi kuongeza wafuasi wengi sana kwenye mitandao yake ya kijamii kila siku. Na nyimbo ambayo inasemekana kuwa beat imetokea imekopi kwa Wizkid, watu wengi hawajui tu, wanaongea kuwa beat imekopiwa kwa Wizkid, lakini hawajui kuwa producer ambaye ameproduce Joro, nyimbo ya Wizkid, no mtu ambaye ameproduce Jeje ya Diamond Platnumz. Kwa hiyo ni mtu ambaye kodi ni zile zile na mapigo ni yale yale ambayo amepiga kule. Ni vitu vichache sana ambao ukisikiliza ukaona viko vya tofauti, lakini mnapozidi kukompeni kati ya Diamond na Wizkid, kumbuke kuwa mashabiki wa Wizkid mnawahamisha, mnawaleta kwa huko, sababu wanakuja kusikiliza kile kitu ambacho Diamond Platnumz watu wanakiongea, kutokana mnazidi kumweka midomeni mwa watu sana sana. Lakini Diamond imekuwa ni wakati ambao mwaka huu umekuja kuwa mwaka mzuri kwake kwa sasa hivi, japokuwa sasa hivi yuko karantini bro amewekwa kwenye uangalizi kidogo, lakini ni mwaka ambao Diamond ameuanza vizuri katika wasanii wa Afrika. Ukumbuke Yope sasa hivi ina viewers milioni 73 inaenda bilioni 74 kwenye mtandao wa YouTube. Ni nyimbo ambayo pia inazidi kumweka kwenye ramani nyingine, japokuwa ni nyimbo ambayo ameshirikishwa, ni remix, lakini yeye imekaa kwenye YouTube yake. Kwa hiyo mtu akiingia YouTube inamaanisha viewers wanaenda kwenye YouTube ya Diamond Platnumz, sio kwenye YouTube ya Innoss'B. Na katika kitu ambacho pia kilileta maswali mengi sana kwa Watanzania wengi sana, wapenda burudani wengi sana Afrika, East Africa, Tanzania, ni swala ambalo lilitokea wiki 2 zilizopita, swala la Diamond Platnumz kwenda kuposti albamu ya Harmonize Afro East. Watu wengi walistuka, ha, kuna nini tena Simba ameenda kuposti albamu ya Konde Boy? Lakini ukumbuke Diamond Platnumz kwa Harmonize ni kama mzazi, yani yule ni father. Kwa hiyo inavyoonekana kuwa Diamond Platnumz alienda kumsupport Harmonize kutokana na sasa hivi imradi kutengeneza industry ya mziki wa Bongo Flava kuweza kuwa juu zaidi. Lakini issue nyingine ni kwamba watu walishangaa kwa nini baada ya Diamond Platnumz kuposti albamu ya Harmonize na kuambia watu waka Wakadownload albamu hile kuwa Harmonize hakutaka kuonesha ushirikiano wowote, labda wa kucomment kama bro asante, kama ambavyo wameposti watu wengine na kwenda kucomment kama hivyo kwa asante kwa support yenu. Imeonekana kuwa Diamond Platnumz baada ya kuposti kwa Harmonize hakutaka kucomment chochote. Hii unaweza ukafananisha na kitu gani? Lakini wakati ambao watu wengi hawaelewi ni kitu gani ambacho kinaendelea kwa watu hao wawili sasa hivi. Harmonize ametakuwa ameona kuwa Diamond ameweka kaunafiki fulani tu kutaka kujiosha ama ni aje? Kwa sababu kumbuka kwenye uzinduzi wa albamu ya Harmonize, Jakaya Mrisho naye ni moja kati ya watu ambao walihudhuria, na Jakaya Mrisho ni moja kati ya mabesti wakubwa sana wa Diamond Platnumz, ni watu ambao ni marafiki sana. Kwa hiyo inavyotaka kuonekana kwa Diamond anataka kujiosha tu mbele ya mheshimiwa kwa mimi mbona niko sawa na dogo ama vipi, na ndio maana Konde Boy hakutaka kuongea chochote hapo juu ama vipi. Lakini swala kubwa kwamba ni kwamba kitu ambacho alikifanya Diamond Platnumz ni kitu poa sana, kwa sababu watu wanataka kuona vitu kama hivi ambavyo vinaendelea kwa sasa hivi kwenye game ya mziki wa Bongo Flava Tanzania.